Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari wameweza kuipata hii video ambayo inasambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Team Zari ambao ni watu ambao wanamchukia sana, ambao wanamuongelea vibaya sana Hamisa Mobetto, wameweza kuipata hii video. Wameipata video ya yule dada ambaye anasema kwamba alikuwa anafanya kazi kwa Hamisa Mobetto, lakini akawa anaamka amenyolewa. Unaamka leo amenyolewa upande huu, inapita tena siku kadhaa anakuja tena kuamka amenyolewa tena upande mwingine hivyo. Kwa watu wakasema kwamba wengine wanasema kwamba amepangwa, ni kiki tu, au anataka mharibie brand ya Hamisa Mobetto, lakini wengine pia wakaamini kwamba itakuwa ni kweli, hasa Team Zari. Team Zari mpaka inafikia tu wanaanza kumtagi, wanamtagi Zari the Boss Lady kwamba njoo uone huku sasa. Leo amekamatika Hamisa Mobetto, amekamatwa, amemnyoa mfanyakazi wake. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba ni kweli. Team Zari hasa wanaamini kwamba Hamisa ndo kahusika hilo swala, lakini walio wengi wanasema kama ni kuharibiana brand tu, ikiwezekana mtoto akamatwe na huyo mchungaji pia akamatwe ahojiwe, kwa sababu mtoto alikuwa anaulizwa kingine afu akajibu kingine kwamba nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto, hata hajaulizwa kama ulikuwa unafanya kazi wapi. Yani yeye ameulizwa kitu kingine afu akasema kwamba nilikuwa naamka tu nimenyolewa, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini kwamba huyu binti kapangwa. Kuna mwingine hapa nimeona anasema kwamba huyu binti katafutwa kapewa pesa na Mama Dangote aongee hivyo ili kumchafua Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kila kitu kimepangwa, lakini mimi naweza nikaamini kwamba amenyolewa, lakini huenda si Hamisa Mobetto, kwa sababu masuala ya kunyolewa nywele huwa yanatokea jamani, huwa yanatokea sana. Mtu unaamka unakuta amenyolewa nywele hivyo. Kwa hiyo sasa ukianza kusema kwamba hapa labda let's say unaishi kwa wazazi wako. Kwa hiyo kama unaishi kwa wazazi wako, ukiamka asubuhi umenyolewa nywele, utamsingizia mama yako au baba yako ndo akakunyoa nywele? Hapana. Kwa hiyo tunaamini kama ni mambo ya mauzauza, mambo ya ushirikina, vitu kama hivyo labda vimetokea, kwa sababu wachawi wapo. Kwa maana yake huenda wamekuja wametembea wakafika kunyoa nywele. Kwa hiyo si kwa sababu unaishi kwa mtu fulani umeamka umenyolewa nywele unaweza kumsingizia yule mtu ambaye umelala kwake ndo kahusika kunyoa nywele wewe. Kwa hiyo kitu kwa kweli inakuwa si vizuri. Japokuwa hata yeye mwenyewe dada hajasema kwamba ni Hamisa Mobetto, ila akasema kwamba nimenyolewa nywele, nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kusema vile inaonekana yeye anaweza na kitu moyoni anasema kwamba labda hapa ndo amehusika na kuninyoa nywele zangu. Umeona? Tuangalie kwanza video alafu tuone Team Zari wanasema nini baada ya hiyo video kwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha huyu dada akilalamika kunyolewa nywele.
Ni kofia au kitu cha njano, ni kinani cha pink.
The prophet time, the man of God is calling a lady amongst the dressing.
Hebu toa hicho kitambaa kichwani, mbona naona umebeba vitu vya ajabu kichwani.
The man of God sees her carry weird things in her head.
Hebu njoo. Yes. Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Ziada.
That is her name.
Ziada.
Be.
Kichwani kwako kuna nini?
Ni watu walininyoa.
What is within her head?
Niliamka asubuhi, nilivyoamka asubuhi nimekuta nilinyolewa upande wa huku, siku nyingine nilikuta nimenyolewa huku, siku nyingine hapa na siku nyingine huku.
The people that shaved her in the morning, she found herself shaved in different places.
Kwa hiyo ni wachawi wa kunyoa usiku.
The witches that shaved her.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto.
Ah ah.
Kama kuangalia video, Team Zari wakisema kwamba jamani, msikilizeni hadi mwisho, Yesu wangu. Lakini kwa nini huyu mwanamke anaonyesha ushetani kiasi hiki? Haya sikieni, huyo dada yenu ananyoa nywele wafanyakazi wake. Huyo dada yenu ananyoa mpaka nywele wafanyakazi wake. Ana ushetani mwingi sana. Kwa Team Zari limewafika kweli kweli, na wanaamini Hamisa kahusika kwa 100% kwamba huyo dada yenu ananyoa wafanyakazi wake. Kwa hiyo yeye hata kujaji, hata kujiuliza mara mbili mbili, ameamini kabisa ni ukweli. Anaamini kabisa ni ukweli Hamisa akahusika kumnyoa nywele huyu binti. Yaani hataki kujua, hataki kujiuliza je, kuna ukweli ndani yake au hakuna. Yeye anachoamini ni kwamba Hamisa kahusika kabisa kabisa kumnyoa nywele huyu binti. Huenda ni ukweli au sio ukweli. Kwa sababu unakwambia usiamini moja kwa moja vitu ambavyo unaviona au kuvisikia ukahisi wewe upo sahihi, kumbe hapana. Sometimes unakuwa unakosea. Sio ukweli, yani ni issue ambazo za kutengenezwa, vitu kama hivyo. Wasa kwamba Pugi shughuli yake imemkuta 2023, Mungu ameanza kulipa taratibu tu, tutajua mambo mengi, maskini wa Mungu I say. Wasa kama what? Hii mbona imenishtua sana, amemnyoa nywele.
Kwamba jamani, acheni kumsingizia, acheni kumsingizia. Kwani mmeambiwa Hamisa Kasema acheni kumsingizia, kwani mmeambiwa Hamisa ndo kamnyoa? Yeye kasema kwamba alikuwa anafanya kazi kwa Hamisa Mobetto na sio kwamba kamnyoa nywele yeye. Jamani, amua acheni kusingizia vitu vingine ambavyo sio. Mnamsingizia mtu, kumbukeni mnafanya dhambi na nyewe ipo siku mtasingiziwa huko mnachokifanya. Wasema Hamisa ni mchawi kabisa, amemloga usigeli wake. I bet she also put a witchcraft on her bastards to bewitch other people. Yani kwa kweli huyu mtoto ni mchawi. Mimi nasema tena ni mchawi. Hamisa mdangaji ni mchawi, mchawi kupitiliza. Jamani, jamani, watu ni hatari. Huyu anajiita ni Hamisa mdangaji. Hamisa mdangaji, mwenye makalio feki, kwa kuna fita za kutosha, mbaya kama nini, ni hatari. Anasema kwamba Hamisa ni mdangaji, alafu ni mchawi. Wanasema kwamba mchawi Pugi lazima anyoe nywele za watu kuzipeleka kwa mganga. Ameagizwa na mganga apeleke zile nywele, ndio maana akaamua kumnyoa mtoto wa watu maskini wa Mungu. Sasa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ameenda kuumbuka maskini, ameumbuka, ameonekana ni mchawi. Tuliyasema siku nyingi, watu wakatuona sisi tunamchukia. Sasa angalieni anazidi kuumbuka day after day. Wasema mchawi Pugi lazima anyoe nywele za watu kuzipeleka kwa mganga. Ni kweli kabisa, mimi nakubaliana na huyu binti. Binti ongea yote na mengine ambayo alikuwa anafanya. Afunguke yote na mengine ambayo alikuwa anafanya Hamisa Mobetto. Hatari kwamba binti, najua una mambo mengi sana, una vitu vingi sana. Timu Zari inaweza kaamua kumtafuta huyu binti akamchangia hata pesa umpatie ili aweze kufunguka mazito kuhusiana na vitu vingine ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa anavifanya pale nyumbani ili aendelee kuchafuliwa Hamisa Mobetto. Mambo ni hatari. Wanasema kwamba devil kabisa, huyu ni shetani. Huyu mwanamke maisha yake yote ni uchawi tu, yani hana kitu kingine anachokifanya zaidi ya kuloga na kuangia watu. Ni uchawi na ushirikina mkubwa anaofanya Hamisa Mobetto. Mungu anazidi kumuumbua. Wasema kabisa, umeongea fact kabisa. Hamisa ni mchawi, yani uchawi wake ni wa hali ya juu tena kiwango cha rami. Mimi na huyu mwanamke namchukia sana, yani namchukia sio poa. Timu Zari hapa limewafika kweli kweli, wameamua kuonyesha ni jinsi gani wanachukizwa, wanachukia na Hamisa Mobetto. Bwana ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba Hamisa jamani, kwani aishaga wakosea nini Team Zari? Mbona kila siku ni yeye tu, kila siku ni yeye tu, kila siku ni yeye tu. Jiongeleni basi na watu wengine. Kwani Hamisa ndo star pekee yake Tanzania anayejulikana? Mbona ni Hamisa tu kila siku mnamwandama? Aliwakosea nini jamani? Halafu jamani, punguzeni shobo. Vitu vingine sio poa mnavyovifanya. Shabiki wa Hamisa amejitokeza hapa, anajaribu kumdefense, anajaribu kumdefend Hamisa Mobetto, akijaribu kumtetea kidogo jamani, anasema kwamba punguzeni jamani, makasiriko mengine sio poa. Hasa Hamisa kila siku Hamisa, Hamisa ameshawakosea nini kwanza? Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye utokea makingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila ukipostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi.